Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo tutazungumzia PID. PID ni ugonjwa ambao unawasumbua wanawake wengi sana, na baadhi ya wanawake wanashindwa kujua vizuri huu ugonjwa, sababu zake na madhara yake, wanashindwa kuelewa vizuri na athari zake ni zipi. PID ni kifupi, kirefu chake tunaweza tukasema Pelvic Inflammatory Disease, yani maambukizi kwenye via vya uzazi. Na mara nyingi ugonjwa huu yani PID huathiri sehemu za uzazi wa mwanamke kama vile mirija ya uzazi, uterus, shingo ya uzazi, na pia huu ugonjwa usipotibiwa unaweza kusababisha kukosa mtoto kabisa. Kwa huu ugonjwa wa PID husababishwa na bakteria ambao hutokana na magonjwa ya zinaa, mfano kisonono. Vile vile PID husambaa zaidi kwa njia ya ngono. Lakini jambo muhimu la kukumbuka, huu ugonjwa haumuathiri mwanaume, mara nyingi unamuathiri mwanamke. Ila mwanaume ana uwezo kuubeba kutoka kwa mwanamke mwingine na kumpelekea mwanamke mwingine endapo atakuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, kwa anaweza akatoa kwa mwanamke huyu na kumpelekea mwanamke huyu, ila yeye mwenyewe hawezi kuathirika na huu ugonjwa. Sasa sababu za huu ugonjwa ni nini? Yani sababu zake kwamba husababishwa na vitu gani? Kwanza kabisa ni kuwa na wapenzi wengi. Kwa kama nilivyotaka kuelezea hapo, endapo utakuwa na wapenzi wengi, na mara nyingi tunaona mwanaume ndio yeye haumuathiri. Kwa endapo mwanamke huyu atakutana na mwanaume mwenye huu ugonjwa, ina maana anakuwa ameutoa kwa mwanamke mwingine, yeye anakuwa amefanyaje? Anaupata. Kwa pia sababu nyingine ni sex wakati wa hedhi. Kuna mwingine anakutana na mwanaume akiwa katika kipindi cha hedhi. Kwa hii pia inaweza kampelekea yeye kupata ugonjwa huu wa PID. Na sababu nyingine ni kusafisha uke kutumia sabuni zenye kemikali. Tunaona kuna baadhi ya wanawake wengi wanatumia sabuni kusafisha uke, na mara nyingi tunaona uke huwa unajisafisha wenyewe, na hata unapojisafisha hutakiwi kutumia sabuni ya aina yoyote ile, kwa sababu sabuni zinakuwa na kemikali. Kwa hiyo unapotumia inaenda kuua wale bakteria walinzi na kusababisha bakteria wabaya ambao wanaenda kushambulia. Sababu nyingine ni matumizi ya njia za uzazi wa mpango. Tunaona wanawake wengi sana wanapenda kutumia njia za uzazi wa mpango sana sana, haswa sindano, vidonge, mfano kama hizi P2. Hizi pia zina madhara sana, zinaweza zikasababisha mwanamke kuwa katika hatari kubwa ya kupata huu ugonjwa wa PID. Sababu nyingine ni kutoa mimba mara kwa mara. Kutoa mimba inaweza kapelekea mwanamke huyu kupata PID. Sasa ili mwanamke huyu aweze kutambua kwamba ana PID, ni viashiria gani ambavyo vinaweza vikamuonyesha kuwa ana PID? Kiashiria cha kwanza ni maumivu chini ya kitovu, maumivu makali sana chini ya kitovu. Kiashiria kingine ni kutokwa na uchafu wenye harufu kali. Mwanamke anakuwa na uchafu unatoka, muda mwingine unakuwa na rangi rangi au unakuwa na harufu kama shumba ya samaki inatoka katika sehemu za siri. Vile vile kutokwa damu wakati wa tendo ama baada ya tendo. Utakuta kuna mwanamke mwingine anapokuwa akiseksi na mwanaume wake huwa anatoka damu, au baada ya kuseksi huwa anatoka damu. Kwa akishaona hii, ajue kwamba hii ni kiashiria cha kwamba atakuwa ana PID. Vile vile maumivu wakati wa tendo, mwingine anapokutana na mtu wake anahisi maumivu makali.